Yaani majirani zangu safarini nimewakomesha, tena nimewakomoa. Maana yake nilichoka. Wewe kila mwanamke nitakayemuoa mnakuja kumpa umbea mtaani kwangu. Sawa, mimi nimezaliwa mtaa huu na nimekulia mtaa huu, lakini kuzaliwa mtaa huu na kukulia mtaa huu sio sababu ya kuingiliana kwenye masuala ya maisha mtu na mke wake. Mimi nikioa mke kidogo, maana hii ndo ya 10. Ya 9 juzi tu mmekuja kumpa maneno mwanamke watu kaomba talaka akaondoka zake. Yule binadamu hao wanakuwa na nyongo na wanaelewa. Sasa hii tabia kidogo mtu mke wake huyo mnakuja kumpa maneno. Mimi shetani mwalabu sio malaya, sio hivi, sio yanahusu nini? Mnakuja mnamlikiza. Sasa safari hii nimeleta kitu kwa taarifa yenu. Nawaambia nimeleta kitu kwa taarifa yenu. Nimemzoa baba, nimechukua kitu. Huyu ni bubu.
Allah.
Hey!
Allah.
Halo!
Allah.
Mwaka wangu sasa hivi leteni maneno ya umbea. Ruksa. Naongea ruksa, ruksa. Njoni mpe maneno ya umbea. Tuone bubu ataongea. Bubu atakueleweni. Bubu atawasikia kwenu.
Allah.
Nyoko zenu nyie.
Allah.
Umesikia na wewe ninakwambia.
Allah.
Wakija watu hapo usiwasikilize, sawa?